Mbele yangu niko na afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally. Hii ni baada ya gemu ya Simba dhidi ya Namungo kumalizika kwa Simba kupata ushindi wa magoli 2-0, na sasa kazi wanayo kwenda kucheza hatua ya fainali dhidi ya Azam FC. Bwana Ahmed, kwanza umepokeaje ushindi huu?
Kwa furaha sana. Sijawahi kupata furaha kubwa kiasi hichi katika maisha yangu. Niseme tu asante wachezaji wa Simba, wamejua kunifurahisha, wamejua kuniambia kwamba niko sehemu salama, wamenitumia ujumbe kwamba umekuja sehemu sahihi ya wewe kufanya kazi. Ni furaha kubwa nimepokea ushindi huu, lakini niseme tu kwamba tuwatake radhi Namungo. Tumewapigia mpira usiokuwa wao. Hili pira ambao tumelipiga hii leo hapa ilikuwa ni mahsusi kwa ajili ya fainali. Kuna mtu tulikuwa tumemwandalia kwenye mechi ya fainali. Bahati mbaya, sijui bahati nzuri kwa upande wake, hajafika fainali. Kwa hiyo imetulazimu tuitumie ile package kwenye nusu fainali. Namungo ameteseka sana hii leo. Tumempigia mpira wa hali ya juu mno. Yani hakuna mchezaji wa Namungo ambaye hajateseka, hakuna mchezaji wa Namungo ambaye hajapigwa chenga. Wachezaji wa Simba hii leo walikuwa bora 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 mara 100 dhidi ya Namungo. Ukiangalia mabeki wa Namungo wakishika mpira, pressing kubwa ambayo inafanywa na kina Meddie Kagere, wakina Kibu wanakosa comfortability. Ukitazama huku mbele kina Kichuya, wakina Chirwa, wakina Lusajo wamebana kweli kweli, hawafanyi mikimbio yoyote, ikawa lazima kurudi nyuma kuja kusaidia kukaba. Kwa hiyo leo tulikuwa superb sana. Katikati hapo Makame pamoja na Abdul Malik na wenyewe wakadhibitiwa kweli kweli. Kwa hiyo leo Simba tulikuwa fantastic kweli kweli. Binafsi sijawahi kuiona Simba msimu huu kwenye ubora wa hali ya juu kwa kiwango hiki. Tumecheza mpira mkubwa Januari mosi dhidi ya Azam, lakini hii ni mara 10 yake. Leo wachezaji wa Simba walikuwa fantastic, fantastic, fantastic.
Kwa lugha nyingine tunaweza tukasema Namungo amechukua dozi ambayo sio ya kwake.
Sio yao, na ndio maana tunawataka msamaha. Ili kwa ndozi ya mkubwa amekuja kupewa mtoto, ana namna, amestahili kupata hiki ambacho kimemkuta sababu amefika nusu fainali. Na wanatamani waseme Namungo kibonde, lakini wanakumbuka kwamba wao walipata tabu na Namungo hawa wakapata sare ya 1-1 ya la haula. Kwa hiyo wanatamani waseme kibonde tumefunga, lakini wakikumbuka ile sare ya nani ile kweli tumefanya kazi wanaume.
Mnaenda kucheza dhidi ya Azam FC katika hatua ya fainali. Azam FC bingwa kihistoria ya michuano hii, mara 5 amechukua ubingwa na mara ya mwisho aliwafunga pale 2019 Pemba. Unafikiri itakuwa fainali ya design gani?
Haya mambo ya kihistoria ndio yanatukera hayo. Na ndio maana tunataka pia tuwafunge na wao Azam FC, tuondoe mambo ya kihistoria. Kuna watu hawachukui ubingwa miaka na kwenda miaka na rudi, wabaki tu kihistoria, kihistoria, kihistoria. Wanadanganya watu wao kihistoria, kihistoria, kihistoria. Kwa hiyo na Azam FC tunataka tuifute hiyo mambo ya kihistoria, kihistoria. Sio hiyo tu ya kihistoria, lakini pia Azam wanasema tukiwa Zanzibar tunabadilika. Tunataka tuondoe, yani tunataka tushinde kwa level yani kwa ubora wa mpira. Kwa hiyo tuko Zanzibar, tuko Unguja, tuko Amani, wamechukua mara 5 dhidi zaidi, wamechukua mara 2 dhidi yetu. Kwa hiyo tunataka tuonyeshe kwamba wakati wanachukua walikuwa bora, lakini sio kwa sababu sijui ni Unguja, sio kwa sababu sijui ni Amani, sio kwa sababu ni wa kihistoria, no, ni kwa sababu kipindi hicho walikuwa bora. Kwa hiyo this time around Azam FC tunakwenda kuwafunga, na tumewahi kukutana na Azam FC kadhaa, lakini Azam FC ya safari hii tunaifahamu vyema zaidi. Kwa hiyo tunakwenda kuishia pale pale ambapo tuliishia, na Mwenyezi Mungu akitia wepesi kama ambao alitia hii leo, tunawafunga nyingi tu. Na natukera kwa sababu kuna watu wanajifichia humo.
Neno la kihistoria linawakera.
Umeona, mpira ni sasa. Yaani mpira ni leo, mpira ni jana, mpira ni kesho. So huko yani kihistoria, kihistoria enza kina Kinjekitile haiwezekani. Tuchukue ubingwa sasa, yani tushindane sasa hivi, tuchukue ubingwa unaoonekana sasa hivi. Kuna mashabiki ambao wameanza kushangilia mpira miaka 5 nyuma, miaka 4 nyuma. Unawahadisia historia, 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 waambie sasa hivi umefanya kitu gani. Kwa hiyo haya mambo ya kihistoria yanatukera, na ndio hayo ambayo yanatufanya tuje kwenye mechi hii ya fainali tukiwa tumeuma meno kweli kweli.
Pengine mnakwenda kukutana na Azam FC, mipango yenu ipoje mpaka sasa? Afisa habari, timu yako ilikuwa timu ya nyumbani Azam.
Sijawahi kufanya kazi Azam FC. Nilikuwa Azam TV. Yes, mipango yetu ni kwenda kushinda kombe hili. Tunakwenda kukutana na timu bora Azam ni bora dhidi ya Ya wale ambao wamecheza nao nusu finali, lakini sio bora sana kwa sisi. Yes, ni finali, watu huwa wanabadilika, mentality huwa inabadilika, game approach huwa inabadilika, lakini we are Simba Sports, tunafahamu namna ya kucheza mechi kubwa. Leo mmeshuhudia namna ambavyo tumecheza mechi kubwa dhidi ya Namungo. Hakuna ambaye amewahi kuishuhudia Simba ikicheza mpira huu, na ndivyo ambavyo tunabadilika kulingana na mechi. Kwa hiyo finali tunakwenda kucheza kibingwa na kwenda kucheza kikubwa. Tunahitaji kushinda ubingwa wa Kombe la Mapinduzi. Wanasimba wamezoea kufurahi, wamezoea furaha, hawajazoea stress, na ukizingatia Januari mambo ni magumu, hela, masuala ya ada na nini. Kwa hiyo sisi jukumu letu ni kuwaliwaza mashabiki wa Simba kwa kuwapelekea kikombe cha Mapinduzi.